Yes, kutoka Rock City Mwanza, Mwanza. Hey, au sio? Tunaye mkali H Baba leo kwenye kamera ya CARRYMASTORY TV. Mzee Baba, inakuwaje?
Mzee, namshukuru Mungu sana, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Miss Baba mwenyewe.
Hamisi baba mwenye baba zake, yani wao wote wanaimba mziki wote watoto wangu, sasa mimi ndo baba yao yani.
Okay. Kwa hiyo unaweza kuniambia na Dudu Baya mtoto wako kweli?
Sasa mimi ndio H Baba. Dudu Baya ni brother, ila H Baba atabakia kuwa H Baba sababu tayari ndo baba yao. Yani katika swala zima unapokuja kuzungumzia neno baba, basi ujue H Baba ndiye atasimama pale. Yani kama mshua wako, sababu mimi ndio H Baba mwenyewe. Alafu mimi sio ile ya kubumba wala nini.
Kuna jamaa mmoja msanii mkubwa tu hapa Bongo niwahi kumsikia akisema kwamba ni wewe Dudu Baya, Swift Q mmebakia tu hamna lolote mjini kwa sababu mmeonekana ni mabrother fani ambao pia ni waropokaji zaidi, hamna mchango wowote kwenye mziki wa Mwanza. Unasikiaga hizi stories za mjini eh?
Sija kuzisikia na huyo kidogo labda mumpime akili. Anaweza akawa naye yuko sawa, kwa sababu unajua nini? Hakuna msukuma feki. Kwa sukuma wote OG. Alafu kwanza anazungumza ajiangalie na angalie miili yao watu kwanza ikoje. Yani watu ambao wote kwanza wote wameshiba. Hamna mzembe pale hata mmoja. Kwa hiyo yeye labda tu cha kumwambia, sisi hatuishi kwa sababu ya kiki. Tunaishi kwenye misimamo na misingi ya Wasukuma. Tuko lil OG. Kwa ukiwa OG utachukiwa sana. Na ukiwa OG watu wengi sana watakuwa na wewe mbaya, watakuongelea vibaya. Lakini sisi hatufeki mzee. Kwa sisi ndo wakubwa kuliko yeye anavyofikiria. Kwa sisi ndo wakubwa sasa. Mpaka kutuzungumzia, angalie na mili yetu kwanza. Hakuna mzembe hata mmoja. Weka mwangalie Fidikiu sio mzembe. Mwangalie Dudu sio mzembe. Mwangalie H Baba sio mzembe. Na wadogo zetu pia sio wazembe. Kamwangalie Kara, ndugu yangu Kara.
Wadogo zako kama wakina Yankila, Baraka.
Baraka sio wazembe kwa sababu wote wako lil. Angalia interview za Baraka, yuko lil. Mwangalie Ankila yuko lil. Yaani Wasukuma ndio wako hivyo. We mchukie usimchukie, fanya la kwako unalojua, lakini yeye kaongea ukweli, anakuwa huru kwenye maisha yake. Sisi sio wanafiki. Au mambo yenu ya Dar es Salaam yale sio kumngonga ngonga mtu, unatoka hapa unasafiri unaenda kwa mwingine unaongea uongo, si hatuna. Naongea kilichopo moyoni mwangu, nimemaliza. Ukinichukia nichukie, lakini mimi nimeongea ukweli. Ndio sisi tulivyo. Msituchukie kwa sababu ya ukweli wetu. Na hisi ndio watu watuchukie kwa sisi hatuwezi kuwa chawa hata siku moja. Kwa hiyo watusamee kwa hilo. Sisi tumenyoka kama lula.
Hamisi H Baba, stori za mjini ni kwamba umekuwa mropokaji na jina ambalo pia umepewa mjini sasa hivi ni kwamba msemaji wa Konde Gang.
We.
Habari za mjini.
Sasa wako sawa kwa sababu wakati mimi naimba baba yake ndio kwa shabiki yangu mimi. Kwa hiyo hapo ni sawa namtukana baba yake. Usemaji upi na kati mimi naongea mimi ni H Baba. Kwani kwenye nafasi ya H Baba hapa sasa hivi umeona sasa tunazungumzia habari za nani, za familia ya Konde Gang. Tunazungumzia kuhusu mimi H Baba. Kwa hiyo anayezungumza huwa ni H Baba. Kuhusu habari za Konde Gang zile mwa naongea leo kama watu wako safi, mimi nazungumzaga ukweli. Kwa hiyo usinichukie kwa ukweli wangu. Utanipenda kwa ukweli wangu baada ya muda mfupi ndio utagundua H Baba alikuwa anazungumza nini. Afu usilazimishe kila mtu awe kama wewe. Ndio maana kila mtu ana jina lake, kila mtu kaumbwa tofauti. Usiforce, yani mtu afate unachotaka wewe. Mimi mwanao. Kwa mimi kuongea nitokea zamani naongea ukweli. Ukweli wangu ndio unawachukiza watu wengi, sababu wengi ni wanafiki na wengi wapendi kuongea ukweli kwa sababu ni wanafiki. Anapenda kumnafikia mtu ili apate kitu chochote. Sasa mimi mzee, mimi naambia kila siku mimi nilijipanga mapema, najua maisha ni nini na napambana vipi na naishi kwa kumheshimu kila mtu, mdogo mkubwa, nisiyemjua na ninayemjua. Ndio maisha yangu ya kila siku.
Stori zilikuja kwamba baada ya H Baba kuimba kwenye goma la Uno pale, watu wakaanza kusema hivyo kusogeza tu Harmonize. Harmonize akakutia mpunga ukawa msemaji pale wa Konde Gang. Na hii baada ya Dudu Baya kuwa msemaji wa WCB.
Kumbe Dudu sasa ni msemaji wa kule?
Watu wanasema hivyo za mjini.
Amna. Dudu anaongea cha kwake kutoka moyoni, H anaongea cha kwake kutoka moyoni. Umeona? Ila kuhusu sijui habari eti zikonde, sijui katoa mchele, sijui kampa H, si kweli. Kwa sababu sisi tunaishi kama familia na mimi naishi kama familia. Sio kwamba eti kwanza na muda hata sijakaa na Konde ni muda mrefu.
Issue ni kwamba mimi huwa naongea real kutoka kwangu moyoni mwangu, wala hakuna kitu chochote. Alafu pili, Konde ni msanii ambaye anaheshimu wasanii wenzie, lazima sisi tumheshimu. Unajua, ogopa sana mtu anayekudharau au mtu anayekusema vibaya kwa watu afu akikuona anajifanya yeye yuko real. Au ndo wasanii wengi wanafiki wamejaa Dar es Salaam. Konde yuko real. Konde anakuambia ukweli, bwana bro, mimi nakukubali na 1 2 3. Na anakukubali kweli kweli. Ndio maana ana ugomvi na wasanii. Kijana watu mstaarabu, anamheshimu kila mtu. Anaheshimu mziki wake, anaheshimu anachokifanya. Sasa mimi kwa nini nisimheshimu? Kwa nini nisimsupport? Kwa sababu ni mtu ambaye anaonyesha yani kwamba akimkubali mtu anamkubali kweli. Sasa mwingine anaongea pembeni tu, yule hamna kitu, yule nishamaliza. Shamaliza yule. Sasa ushamaliza, wewe ndo ulinizaa? Wewe ndo ulinipa jina? Unanimalizaje? Ulinileta Dar? Mimi nimetoka Mwanza, nimevuka mikoa mingapi mpaka kufika Dar? Jiulize wewe, kwa sababu umezaliwa hapa hapa ila hujui mji. Mimi nimekuja na ujua mji kwa sababu nilikuwa nahangaika, natafuta, nazurula, natembea. Ushere
Wewe mzee wangu una Christmas ngapi mjini?
nyingi sana. Nyingi sana. Achana, eti mtu anaenda studio eti anapanda gari anaenda studio. Mimi natembea kwa mguu naenda studio. Sasa mtu ananiambia kitu gani? Natoka Kijitonyama mpaka Oyster Bay studio. Nikitoka pale naenda mpaka Temeke kwa Enrico kwa miguu. Sasa utakuja uniambie kitu gani? Mzee mwenzangu. Kwa hiyo usimchukulie mtu poa poa tu. Wajua vidogo vidogo hivi vya juzi hivi ambao sasa vimenunua simu ya 70,000 80 laki havijui. Vina vigrupu vyao, basi asubuhi wanatumiwa tu. Leo kamtukana nani H Baba? Basi vinakuja mshenzi, fala. Unemtukana unamjua? Au unakurupuka tu? Hivyo nikuulize, mtu mwenye macho matatu ataanza kutukana naye?
Kitu ambacho ni ngumu sana mzee.
Ndio nakwambia hivi, akiangalia simu yake gharama yake tu, hawezi kuongea ujinga. Sasa unaona simu ya 70,000 laki, lazima upige kelele.
Kwa hiyo Hamisi, H Baba, we pale Konde Gang pale, we nani sasa? Tuseme wewe kama nani?
Mimi ni H Baba.
Sio msanii wa Konde Gang.
Mimi ni H Baba. Yaani mimi ni H Baba, Harmonize ni msanii mwenzangu, rafiki yangu, ndugu yangu.
Sasa wewe kitu gani waki kinakuuma mpaka unaanza kuzungumzia mambo ya Konde Gang, mambo ya Harmonize? Kwa sababu nakumbuka hata last time pia baada ya Harmonize kuachia ile albamu yake baada ya kulaunch pale Mlimani City, ulikuja pale ukaongea maneno mengi sana jinsi ambavyo pia Diamond alivyopost ile post ya Diamond.
Kwa jamaa mnanifaishaga sana.
Yasumu mzee, oh, umepost kinafiki, sio umezidiwa, maneno yakawa mengi. Sasa kitu gani kilikupelekea mzee ukaanza kumind kiasi?
Anaye mind anaongea.
Anaongea, ndio maana H Baba aliongea.
Ukimind huwezi kuongea. Anaye mind huwa anakaa kimya. Mimi nilizungumzia ukweli wa kile nilichokiona. Hivyo nikuulize kitu. Mtu anakuchukua sasa hivi anakupeleka Keko. Na maanisha Keko au niseme Segerea sasa. Umeenda kukaa miezi 6 au mwaka. Alafu unatoka unakutana naye mahakamani. Siku unaachiwa unakutana naye mahakamani alafu anakuambia wewe mambo vipi? Au unaitikia tu bana poa tu bana.
Lazima
Hey, fresh, hey, fresh tu. Hakuna binadamu wa hivyo. Umeplay part yako kwa kijana, anakuheshimu mpaka leo hajazungumza kitu chochote kibaya kwako. Sawa. Alitoa wimbo wa kwanza unaitwa Uno. Hukuongea chochote. Akatoa ngoma ya pili, hukuongea chochote. Ya tatu au kuongea chochote. Ya nne katoa singeli, mkaanza kumshambulia timu nzima. Anapotea, singeli sio mziki, mkaanza kuponda. Afu unaponda, mnaumaliza ule mziki. Afu wiki inayofuata nyinyi mnaanza kuufanya. Hamjioni kama mna matatizo? Alafu cha pili ni kwamba yule mtu show yake kaitangaza kwa muda. Watu tumesaidia kusupport nini na nini na nini, hatukuona mtu yoyote wa upande wa pili aliyesupport kile kitu. Show imeisha. Sababu ile show ilikuwa ni hatari, show ya kibabe, show kubwa, show ya kidunia ile.
sio kubwa kweli.
Show ya kidunia ile haijawahi kutokea Bongo. Labda nikwambie haijawahi kutokea Bongo.
Na itakuja kutokea.
Kutokea ni ngumu kwa sababu gani unajua? Ina kitu kizito pale katikati. Tulikuwa na mheshimiwa rais wetu pendwa, rais wa awamu ya 4, Mrisho Jakaya Kikwete alikuwepo kwenye shughuli. Hebu niambie, kuna watu wamefanya mziki muda mrefu, huo mwaliko wanaanzaje kwanza? Kwa hiyo kile kitu kilikuwa ni kikubwa. Asubuhi baada ya ukubwa wa lile jambo, lile jambo lilikuwa zito, lina kilo ambazo hazishuki chini ujue. Ushakusha jiwe juu afu sasa helikaganda juu. Sasa tumeshusha jiwe juu afu sasa likaganda kule juu, alikushuka chini. Unaamka eti unaanza kusema eti albamu ya fulani hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Ulikuwa wapi kumsupport mtu wakati anahangaika? Alafu pili, mimi sikuongea kwa ubaya kwa sababu mimi narudia tena, mimi sina ubaya na WCB kabisa. Na sina ubaya na kiongozi wao wala viongozi wao wala wasanii wao. Sawa, ila wao wanafuatilia pointi zangu. Mimi najua nazungumza kitu ambacho ni kizuri na faida kwao, sio kwa ubaya. Na sio kila mtu anaongea ubaya. Kwa hawataki mimi nimsifie Konde. Kwa hiyo wao hata wasihangaike. Alichoongea na mimi nikamjibu nikamwambia hapana, ulichofanya sio kitu kizuri. Kwanza mtoto watu umemwomba pesa nyingi sana. Zile pesa sio mchezo.
Ile 600 ile.
Unajua watu wanachukulia poa tu zile hela. Unajua yani chokuja kugundua ni watu wengi sana wanazisikia hela lakini hawajawahi kushika hela. Kwa mtu aenda kuchukulia kawaida tu, hey, lazima alipe, lazima. Basi kama walifanya biashara, angetuambia tuifanye biashara, sio kumsaidia mtu. Maana kumsaidia unaelewa maana yake. Haya, umemwomba milioni 600 mtoto wa watu. Kajikongoja, kauza nyumba zake tatu. Kakulipa milioni 300. Katafuta tena zile tatu. Mpaka kazipata kakulipa. Alafu unakuja tena eti eti labda sijui kuna ukaribu wote. Wewe unataka kummaliza mtoto wa watu. Sio ukaribu. Ulitaka kummaliza kijana wa watu. Si jambo linaeleweka kabisa.
Ingekuwa H Baba ungelipa.
Siwezi kulipa sababu mimi hela sina. Na ningetoa wapi? Mimi mwenyewe kula shida. Sasa hela ya kula tu yenyewe buku buku mbili inanipa shida. Milioni 600 mimi naitoa. Angeniua na angenifunga. Mimi nitoe wapi hela? Maisha yetu sisi wasanii bado ni magumu. Usimlipishe mwenzako kitu kikubwa ambacho ni mzigo mzito ukamshindwa. Yaani yeye mwenyewe akashindwa hata jinsi ya kuishi na wewe. Kuna leo na kesho maisha. Unaweza leo ukafeli wewe ambaye wewe leo unajiona ni mkubwa, unaweza ukafeli afu ukaja kusaini Konde Gang kwa kijana wako yule yule na ukakaribishwa. Ishi kwa amani, mpende mwenzio, yule ni kijana wako. Hela za nini? Hela zitakupeleka wapi? Hela ni nini yani? Pesa ni nini? Kama uliamua kumchukua mtu kwa kumsaidia kwa nia njema na roho moja, usiombe pesa. Kuomba pesa ni udhaifu wa kwamba wewe huna pesa. Ndio Kiswahili fasaha kwamba hela huna. Ndio maana ulimwomba kijana hela sababu huna. Ungekuwa nazo huwezi kuomba hela. Mimi nikwambie kabisa, tajiri wa roho haombagi pesa mzee. Haombi pesa mzee. Ukiona mtu anakuomba hela na mengine, no tu, ujue hana kitu. Kwa hiyo mimi ndio nimeamini sasa Konde ana hela kuliko wasanii wote Tanzania.
Asante baba, umetisha.
Rudi hapo tena, kwa sababu msanii anaweza kulipa deni la milioni 600 mheshimu. Kwa hiyo ana hela hata kuliko ndugu yake aliyemlipa pesa kwa sababu ya kitu kimoja.
Unaweza kuniambia kwamba Harmonize ana hela kuliko Diamond?
Konde ana mzigo wewe sasa hivi. Konde ana mzigo mzee. Konde ana mzigo. Yaani sasa hivi unapozungumzia Tanzania msanii mwenye mzigo, Konde hatari. Konde ogopa mtu kalipa deni. Ile hela sio ndogo. Hebu anza kuhesabu sasa hivi 10,000 10,000 mpaka zifike milioni 600.
Mbona stories za mjini H Baba kwamba ule mpunga ulikuwa amepewa na Sara, sio wa Harmonize?
Narudia. Amo ana mzigo mzee. Amo ana mzigo. Wewe unajua mimi hapa tiketi yangu ya ndege Mwanza da. Mimi da nagusa kila siku. Yaani nikisema unasikia unataka kujichanganya na watu ama tukuchukulie ya kwako tu private ya moja kwa moja mwenyewe. Naambia bana leo sihitaji watu kwa sababu ya magonjwa nini, mambo ya kuegemeana nini na nini, corona nini. Naambia basi wewe na rubani tu pale, wewe kaa kwa hapa tu basi fresh. Kwa unakuja peke yangu.
Sawa. Yaani na nimekuelewa.
Uambie sasa kwamba huwa anakuja peke yangu mimi na rubani. Hata video ya Uno nimekodiwa ndege.
Hilo lenyewe liko wazi hilo.
Juzi penyewe mimi natoka zangu Gamboshi, nimekuja na ndege private kwa sababu ya kitu kimoja, corona mzee baba.
Gambo unaenda kufanya nini tena Miss?
Gamboshi siom. Sisi Wasukuma unauliza Gamboshi.
Sasa mambo ya Gambo kwa wachawi unaenda kuroga.
Mimi pale home.
Gamboshi.
Migambo Shiom pale ni yani, wajua Wasukuma tuna mila zetu na desturi, pale ni uwanja wa home nyumbani, hatuna shida kabisa. Ile noma. Hiyo unatoka Gamboshi wapi unatoa zako airport pap ni wewe na rubani. Baada salama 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 kwa mbali corona nini na nini hivyo. Unakula zako chopa peke yako. Yaani wanashikaga tu simu tu na chat chat kidogo tu ta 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 ta. Yaani hivi. Yaani kija kuachia tu kudu bomu moja insta pap nikirudi nishatua da. Nimemaliza. Huyo ndo Makonde bwana.
Nasikia mlikuwa na Harmonize kule Gamboshi.
Harmonize yeye da Mtwara ndio home. Alafu yule sasa yule yani kule Mtwara sijui utawaambia nini kuhusu kijana wao. Yule ni kijana wao. Wazee wameamua kijana wetu.
Kwa hiyo wazee wamesemaje kule Gamboshi kuhusiana na Harmonize?
Gambo nimeenda mimi mwenyewe kwa matatizo yangu mimi mwenyewe. Mimi nimeenda kusalimia ndugu jamaa marafiki. Ule uwanja wa home.
Eti baba umekuwa mchawi wewe.
Tunaenda kuomba ruksa za kurudi mjini. Unajua kuna watu wapenda sana kutukana tukana watu Insta nini na nini. Mimi niliwaambia tu sasa hivi wewe nitukane tu, sina shida. Ila hakikisha unapomaliza tusi lako ushike hela mwezi mzima mpaka mimi nikufungulie.
Fanya tukuogope.
Watapungua kutukana, watapungua. Yaani wewe ukimaliza tu tusi lako unapomaliza ushike hela. Nuksi zinakuandama hapo hapo. Ya utashangaa kodi ya nyumba, mwenye nyumba kakupiga makofi, umezalilika. Tusi lako moja tu. Achana na mtu ambaye kakuzidi umri. Achana na mtu ambaye baba yako ndiye alikuwa shabiki yake. Mheshimu.
Shikamoo H Baba.
Marahaba, ujambo.
Asante. Bana H Baba, story nyingine ya mjini. Last time Diamond Platnumz na Rayvanny walienda kufanya show pale Mbeya na walidondoka kwenye stage. Na wewe juzi kati pia kwenye show ya Konde Boy ulidondoka kwenye stage. Watu wakawa wanadai kwamba ulijidondosha, ulikuwa unatafuta kiki.
We. Hebu niambie, kumbe na wewe jamaa alidondoka?
Wewe ulidondoka, umesahau? Sasa festival.
Alidondoka chini.
Walidondoka.
Mimi sikudondoka. Mimi nilislide. Mimi nimeslide yani. Alafu mimi sinaga feki. Mimi nilianguka, nimeumia. Uzuri wa Konde Gang, huduma zao ni safi. Kwa sababu huduma ni pesa. Nilichukuliwa pale, gari likaja, huduma ya kwanza fresh. Niko poa na kesho yake show nikaendelea kama kawaida Sumbawanga. Wanajali mtu na watu kwa sababu Konde Gang ni vijana ambao wanatafuta pesa kwa kupambana na maisha ya sasa na ya baadaye pia, kwa sababu kila mtu anajiandaa kwa sababu ya hilo. Kwa hiyo wanajali bana. H Baba kaumia akiwa kwenye kazi, nipo kazini.
Konde Gang for everybody.
Kumbuka tuna kampuni kubwa pale ya Sayona, hawezi kubali msanii adondoke pale afu muangalie. Kwa ilikuwa ni yani ile yani chap chap huduma ya kwanza na nini fresh, na nikamaliza pale show, kesho yake nikaendelea huduma safi hiyo. Kesho yake nikaendelea na show. Mwingine asingeendelea.
Konde Gang for everybody.
For everybody. Afu sasa mimi si mwana mazoezi. Kwanza ile wakati natua chini, niluka sarakasi kama tatu. Baada ya kufika chini, nikajibetua, afu sasa nikaruka kama tatu, afu nikatokea jukwaani. Kwa wajue mimi na michezo mingi nimecheza. Sarakasi naruka sana. Kwa mimi kwangu ni jambo la kawaida, ila nawashukuru uongozi mzima wa kampuni ya Sayona, namshukuru Konde na timu nzima ya Konde Gang for everybody.
Okay. Sawa, Konde Gang for everybody. Harmonize ametoa nyimbo yake juzi kati na video queen ni Nicole. Chafua hali ya kwenye mitandao ya kijamii.
Sijaona ngoma kali kama ile sasa hivi. Yaani sijaona. Yaani kuna watu wanaforce wanamuungana kama wote kusupport kitu kimoja, lakini hamna kitu. Ile ni hewa. Mtu mmoja anashinda. Umeshawahi kuona yani enzi yetu tunawinda ndege. Watoto wote mmetoka na nguo za shule afu mmeenda kuwinda ndege mmoja. Afikia mkipiga manati tu mnamkosa. Mnamkosa. Mkishachoka mawe yameisha, ndege huyo ana sepa zake. Ushawahi kuona hiyo? Ndege pigiwa la kwanza anakimbia.
Kumbuka.
Sasa Makonde hajakimbia. Ile bedroom sio mchezo mzee. Ile Makonde anajua. Kwanza mimi sijaona msanii sasa hivi, sijaona msanii anaimba kama Konde sasa hivi Tanzania. Sijaona. Na sijaona msanii mwenye roho nzuri kama yule. Kijana watu wana roho nzuri afu anaimba sana. Sijaona msanii anagonga live kama yule. Wote wanatuimbiaga wewe na anaimba live. Unacheza na live wewe? Nani anaimba live? Nitajie hapa. Wachache wasanii wanaoimba live ndio hao wa Tanzania wamewategea mgongo hivi. Makonde noma. Bane asero bedroom sasa hilo. Yule Makonde yule.
Sema
Nicole ule kachafua hali ya hewa mjini.
Hassan Nicole yule kapendezesha video. Video imependeza sana kwa sababu sema naye gharama.
Nasikia za mjini pia kachafua hali ya hewa ndani kule kwa Sara na Harmonize, na sio wamezinguana.
Nani?
Si Nicole?
Unajua watu washindwa kuelewa. Hem, kumbuka ile tarehe. Ilikuwa siku gani?
Kwenye video au
Siku ambayo wewe unasema hali ya hewa ilichafuka ilikuwa siku gani?
si baada ya bedroom kutoka
Siku limetokea lile jambo mzee, labda mimi ndo nikusanue. Ilikuwa ni siku ya wajinga. Sifuatilia hapo mzee. Ilikuwa ni siku ya wajinga. Kwa hiyo watu wamegundua kumbe wajinga ni wengi. Sikuwa siku ya wajinga mzee.
tarehe 1 mwezi wa 5.
Sasa ulijui? Sikuwa siku ya wajinga. Mimi ndo
Mwezi wa 4, mwezi wa 4, mwezi wa 4.
hakuna mtu anajua. Mimi ndo nakusanua leo, ilikuwa ni siku ya wajinga.
Kwa hiyo tumetutengeneza Konde Gang.
Hamjatengenezwa, mmejitengeneza wenyewe kwa kupenda umbea. Kwa sababu ile ilikuwa ni siku ya wajinga, kila mtu anaposti kitu chake. Kwa hiyo ile iliyotokea mimi kwangu ilikuwa ni siku ya wajinga. Mimi nachojua Nicole ni video queen bora kwa sasa, kwa sababu ile shape sio mchezo. Alafu wimbo bora kwa sasa ni Bedroom, kwa sababu kwanza jifikirie mtu kakaaje mpaka kutunga wimbo Bedroom. Kwanza jiulize, achana hizo nyimbo zingine hizo ambazo zinaenda kushika namba moja hata ujumbe haueleweki. Hakuna mtu imba kitu special, yani kila mtu ashangae. Hebu jiulize, kitanda umekilalia muda gani? Kitanda umekifanyia mambo mangapi? Alafu leo msanii anakuja kuimba kitu ambacho hata hukufikiria. Kuna watu wananuna wakisikia hivyo. Lakini niwaambie tu ukweli, Dogo anajua, Makonde anajua, alafu ndo muda wake. Mimi nikwambie kabisa hivi, kwa msanii yote Tanzania sasa hivi wa kumfikia Makonde labda mimi.
Kwa hiyo baada ya Makonde H Baba.
Ni mimi, kwa sababu hata sasa hivi mimi ndo naongoza kwa show. Yaani akitoka Konde, sababu Konde ana show nyingi kuliko msanii yote Tanzania, alafu nafuata mimi.
H Baba umefanya show lini mara mwisho?
Waulize wale ndugu zako wana show zipi ambazo sasa wamefanya wao. Kwa sababu mimi mwenyewe tour yangu imeahirishwa kwa sababu ya corona. Ndio nikuambie sasa leo.
Diamond naye ameahirisha tour yake kwa ajili ya corona.
Asa mimi yake sijui, ila ya kwangu mimi nilikuwa tayari sasa nishalipwa kila kitu. Sababu mimi show zangu nilikuwa naenda na Konde. Yaani tunachafua Europe nzima, America nzima. Hapa tulikuwa tunarudi hapa sisi mwezi wa 8 ndio tulikuwa tunarudi hapa. Na tour yetu ilikuwa ni babu kubwa. Nimelipwa mzee. Na tumelipwa vizuri. Sasa mjomba, tatizo limetokea, ni janga la kitaifa la dunia nzima. Hatuwezi kulazimisha. Ndio kupumzika kwangu mimi, lakini mimi ndio msanii namba 2 naongoza kwa show. Wewe show zangu uzione? Wewe uzione show zangu?
Sasa kudondoka stejini.
Nilikuwa hapa, si nilikuwa kazini. Nishalipwa mpunga. Sayona wanalipa hela nyingi mzee. Tumelipwa vizuri, tunalala pazuri, tunaishi vizuri. Sayona sio mchezo. Alafu Konde hawezi kukubali msanii wake alale sehemu ambayo haieleweki au alipo pesa ndogo, hakubali kwa sababu naye ni mtafutaji. Pale ni safi kabisa, salama kabisa. Yani mimi mwenyewe yani sijui nikwambie jafu ile pale ile. Kwa sababu mpaka sasa hivi nimefanya show ngapi huu mwaka? Sio chini ya show 40, 45 hivi, zinakimbilia 50. Huu mwaka kuna wasanii huu mwaka wametoa ngoma zaidi ya 5, 6, 7 lakini show hawana. Hapo ndo utajiuliza msanii katoa ngoma karibia 5, 6, 7, show hana. H Baba hajatoa ngoma hata moja mpya. Sina wimbo mpya. Alafu mashabiki wote wanamsubiriaga H Baba. Yaani akitoka Makonde tu H Baba. Kwa sababu ya nini? Mzee, mashabiki tunawape siri, mashabiki wa mkoani na Dar es Salaam nzima waishabadilika, wote ni Konde Gang.
Sasa H Baba, wewe unamsema sana Diamond, na story ni kwamba unamsema Diamond kutokana na jinsi ambavyo wewe uliwahi kumuomba msaada Diamond akakuchomolea, ndio maana uga una mind.
Sijawahi hata kuonana naye.
Acha utani. Hata siku moja.
Yani mimi namjua Nasibu ambaye hajatoka.
Sasa si ndo Diamond mmeshaonana mshe?
Na Nasibu wa mara pili tumekutana studio baada ya wimbo wangu kuchukuliwa Nataka Kulewa. Ndo Nasibu mara mwisho. Hata yeye mwenyewe ukimuuliza anajua sijawahi kukutana naye tena. Mimi sio mzulaji mzee. Afu mimi sijawahi kwenda nikaombe kuhusu nini? Msukuma anaomba kitu. Tafuteni makabila sasa ya kwamba Mimi yao sasa nishasamee siku nyingi.
Wewe uliibiwa nyimbo na Diamond.
Wala hata siyazungumzii, nishasamee. Ila tunataka nikwambie tu sijawahi hata mwenyewe ndio maana hawezi kujibu hivi vitu sababu anajua hata namba yangu ana. Wala sijawahi mimi hata kumpigia, na ndio maana hata nishasema mimi Salamu simjui sababu sijawahi hata kumuona. Namjua Tale Mkubwa Fella, na wote nawaomba warudi kwa wasanii wao ili sanaa iendelee.
We Tale mnawasiliana fresh.
Tale ni mshikaji. Ni mshikaji, ni mshikaji. Arudi arudishe Tip Top. Fella arudi arudishe Moto Bendi na watoto wale. Wala watoto jamani ni baraka kwa Mungu. Watoto watu walihangaika, wale wamekaa kama grupu kubwa sana mle ndani.
Na
Fella, rudi bwana. Rudisha vijana wako, yani uko sawa kabisa. Salamu ndo mwache abaki na Nasibu, game liendelee.
kwa hiyo
Uwe na kwa nini wote mmekimbia? Yani huyu kawacha ndugu zake, ukaacha ndugu zake, wote mmeenda kukaa sehemu moja. Muziki hauwezi kuendelea hivyo mzee, hauwezi kuendelea. Warudi jamani, mimi naombeni jamani, mrudi jamani, naombeni mrudi, mwarudishe vijana. Vijana wa Yamoto walikuwa kwa sawa, alafu kuna vijana wale
Salamu.
mkubwa na wanaye, sijui Salamu ni bana Fella, na kuomba mimi ndugu yako, hebu warudishe wale vijana, rudisha vijana wako wale wote, wakina Osama sijui nani, sijui ile goma la chips, sijui ni muuza chips, sijui bana. Hivyo ndo tunataka, zile ni talent OG, na ndio mziki kukua. Mziki haukui hivyo sababu mziki umezibwa mbele, haukui. Harmonize ndo kaja kutoboa ile tobo kalipiga pu, sasa hivi ndo katangulia mbele. Yaani kwa Tanzania sasa hivi msanii nambari 1 ni Harmonize.
Oya, H Baba, zile story ambazo ulizisikia juzi, najua umekutana nazo kwenye mitandao ya kijamii. Kuna kale kamtafaruku kidogo pale WCB kati ya Harmonize, kati ya Diamond na Salam pale. Ulizisikia hizi eh?
Mimi nimeonaona tu, lakini unajua mimi namshauri tu kitu Nasibu. Akili ya watu walionao sasa hivi ishachoka.
Yaani Salamu SK amechoka.
Wale watu wote walionao sasa hivi akili zao zishachoka. Hawana kitu cha kumwamsha, kumwambia jambo zuri ambalo linaweza kumsaidia yeye. Kwa sababu mimi ninachokiona kabisa mbele yangu, naona kabisa Bwana Nasibu anafanya maamuzi yake binafsi ambao ndiye anakuwa yanamsaidia yeye, lakini ushauri washauri sasa hivi hana. Hana washauri. Konde Gang huku yule dogo kajipanga, ana timu yake ya ushauri na kila kitu, afu anamsikiliza kila mtu. Kwa na yeye ndugu yangu Nasibu ajipange, aangalie timu yote. Unajua ogopa sana ni timu yote inakula kupitia wewe. Watu wanaishi kupitia wewe. Hawezi kuambia ukweli. Anajua naweza nikaongea ukweli hapa bosi akakasirika hapa nisile. Watu wana familia. Hem, jiulize mtu kaoa na familia, anategemea hela za bwana Nasibu. Lipi la kumshauri zuri?
Kwa hiyo upigaji hapo lazima uwepo.
Atamshauri kitu gani? Anaogopa bosi akasirika sipati hela. Akae chini afikirie, achukue watu wengine akae nao pale, lakini watu ambao wanajua nini wanafanya, sio fitna tu, fitna tu, fitna. Mjomba apunguze issue ya Salamu, awepo asiwepo, mimi hata sitaki hata kujua, lakini nataka kujua tu Nasibu, kaa na watu vizuri, badilisha timu yako, kaa na watu ambao kidogo wanaweza kukusaidia kufika mbali zaidi ya hapo jinsi ulipo, sababu watu hawataki kukushauri tena sasa hivi, hawana cha kumshauri. Mimi nakwambia hawana cha kumshauri. Watu wanaangalia hela, we mzee, na hata kushauri kitu. Watu wanaangalia pesa. Ushauri sio mchezo. Sasa ule mtoto Makonde ule kajipanga. Mtoto Makonde ule ana watu wa kumshauri wamejaa. Kuna jembe ni jembe. Unamjua? Yule akisema no, hiyo ni no kweli kweli mzee, airudi nyuma. Usishuke kwenye gari, ashuki mtu. Kwa mtu anaitwa Chopa huyo. Huyo Chopa hatari. Yaani yeye kazi yake akifika sehemu mtu anaangalia kulia kushoto anasema hapa hapa kuko bie. Yaani keshaenda kuchungulia yani kila kuhusiana na Konde kila kitu anaangalia afu anamletea majibu. Kuna mtu anaitwa mipango, huyo kazi yake ni mipango tu. Jose wa mipango ni mipango tu yeye. Anaangalia mipango inaendaje, imekaje. Kuna mwanadada yule sasa, yule meneja Mjerumani yule mwanadada aongei sana.
Jerumani.
Simemwona? Watu shule, mzee, shule ndio inazungumza. Skuli ina talk.
Bana, H Baba ana maneno mengi sana. Sasa sikiliza.
H Baba, sikilize.
Yule ana hela sasa hivi, sawa, alizonazo zimsaidie kuweka management yake vizuri, atafute watu, akae nao vizuri, atafika. Lakini sio kwa
H Baba wanasema ametelekeza familia. Haya, amemtelekeza Flora Mvungi mpaka ilifikia hatua Flora Mvungi akawa analalamika kwenye mitandao ya kijamii.
wewe. Mimi mbona si
Umemwacha Tanzanite anahangaika na Flora Mvungi mama yake.
wewe, mimi mbona sijui. Mimi kumbe watu ndio wanasema wanawalisha.
Wanasema hivyo mtaani. Umetelekeza katika Tanzanite kamekondeana sasa hivi.
Wewe Msukuma huwa akondi. Kama damu ya Kisukuma hajakonda hata siku moja mzee baba. Au ni mambo ya kifamilia sana, ni private issue ambayo ni ya kifamilia. Inanihusu mimi na familia yangu. Kwa hiyo
Sasa kama ni familia, kwa nini Flora Mvungi alianika kwenye mitandao ya kijamii?
yule ni mwanamke, mwanamke anaheshimika sana na mawazo yake anaheshimika pia. Lazima tuheshimu wanawake. Mimi yule ni mama watoto ambaye namheshimu maisha yangu yote, kwa sababu tupo, tutaendelea kuwepo sababu watoto wametuweka katikati. Ni yule ni mama watoto. Hata leo litokea la kutokea, hata tuachane tuseme sasa kila mtu watoto watatuunganisha katikati, kwa sababu sio kwa kurudiana. Kuna vitu vya msingi ambavyo baba ata play part yake kwa watoto. Kwa hiyo kwa sasa hivi nafasi anao yeye ya kusema lolote. Lakini mimi kama mimi kwa sasa hivi sina cha kuzungumza, kwa sababu nipo kwenye maisha yangu mengine ambayo ni tofauti kidogo.
Kwa nini sasa alikimbia Mwanza akarudi Dar?
Hajawahi kukaa Mwanza. Mwanza nilikuwa naandaa ndio kajenga ile jumba moja hatari sana, sababu ya yeye kwenda kukaa yeye na familia, lakini baadaye haikufanikiwa. Unajua mimi sio Mungu, Mungu ndiye anapanga yote. Kwa hiyo ni kwamba haikuwa bahati, haikuwa baraka, lakini mimi naipenda familia yangu, napenda watoto wangu. Lakini kwa sasa hivi kidogo safari zimekuwa nyingi. Safari zimekuwa nyingi, yani baada, kwa sababu tuseme tu corona ikiisha mambo yanaendelea. Kwa safari zimekuwa nyingi sana sasa hivi. Kwa
Na nilisikia pia Flora alitaka ile nyumba iuzwe ya Mwanza mgawane hela.
Flora ni mwanamke mmoja mstaarabu sana ambaye anajiheshimu sana. Alafu ukiona mtu kwenye mahusiano amekaa miaka 3 afu ndoa miaka 7, ni heshima kubwa sana. Mimi namheshimu sana. Namheshimu sana. Unajua, yani kwa kitu kimoja ambacho watu tu hawajui ni kwamba hivi, nimekuja kugundua ni wanawake wengi wa Dar es Salaam akishafikisha watoto wawili, kuna watu yani wana vikundi vyao nini, wanakaa nao watu kama wajifanya wao ndio washauri wazuri. Yani hao watu washagachika kwenye mandoa, yani wasumbufu, anaolewa leo kesho kaachika, hivyo ndio washauri wa kuingilia ndoa za watu. Kwa hiyo mimi siwezi kumshauri lolote sababu yule ni mwanamke, ni mama yangu namheshimu, ni mama watoto wangu namheshimu, nampenda sana kwa sababu kanizalia watoto wazuri na mtoto wa kiume na wa kike. Siwezi kuongea lolote kuhusu Flora, ni sasa nimewavua nguo wanangu mimi.
Sawa, hapo hapo. Kitu gani kinapelekea Irene Uwoya ashindwe kukaa kwenye mahusiano ukiwa wewe ndio mwanaume wake wa kwanza?
Nani?
Irene Uwoya. Najua tabia zake unakuwa unazijua toka Mwanza kule. Wewe ndio mwanaume wake wa kwanza unajua.
Unajua bana, Uwoya ni mwanamke mmoja mzuri sana. Ana shape, ana muonekano. Sasa kama kuna watu wanashindwa kukaa naye, kwa sababu sio yeye ndiye anashindwa, itakuwa watu wanashindwa kukaa naye. Angalia nafasi zingine ziko wazi pia. Sherehe, kwa sababu unajua nini? Huwezi kwenda mbele bila kurudi nyuma. Ndio maana hata gari zenyewe zimewekewa reverse. Yaani kasoro boda boda tu ndio haijawekewa reverse. Kwa hiyo yeye mwenyewe aangalie, yani unajua, yani Uwoya huyu. Uwoya mimi nimetoka naye mbali sana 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 sana. Lakini mimi namwombea tu mafanikio mema, atulie kwenye mahusiano yake pia, asikurupuke, kwa sababu najua kukurupuka ndo kunaleta picha mbaya kwake yeye, lakini yeye ni msichana ambaye anajiheshimu, ni mzuri, ana muonekano, kila mwanaume anatamani kuwa na Uwoya. Kwa hiyo sio yeye ndiye anatamani, kila mwanaume anatamani kuwa na Uwoya. Kwa sababu
Sasa nyinyi mlishindana nini na Uwoya?
mimi na Uwoya hatukushindwana. Tulipeana nafasi kidogo. Lakini ni mwanamke ambaye yani katika maex wangu Ni ex ambaye bado huwa anamotaota usiku kidogo.
Wacha.
Yani wanamotaota usiku. Umeona?
Tamani kurudiana naye lakini.
Mara mwisho niliota ndoa yake imeharibika na kweli likatokea. Mara mwisho tena naye nikaota kwamba yeye na Dogo Janja wameachana. Kweli tena sasa wakaachana. Afu sasa hivi juzi tena nimeota yani kama tumerudiana hivi. Sasa ndo nafikiria ile ndoto.
Kwa hiyo ndoto yenyewe imekamilika.
Ndoto ndo nahisi yani, kwa sababu vingi ninavyoviota naona vinakuwa kweli. Sasa hili sijalijua kwa sababu sijui, kwa sababu yule anipendi.
Pendi mpaka leo.
Ananichukia bala. Sasa sijui mimi ananichukia kwa nini, mtoto wa watu hata sijui.
Muuzi dini.
Hata sijui nifanyaje. Mimi hata huwa sasa sijui. Unajua mpaka mimi hata sijui. Ila hamna. Yaani katikati kuna mkono wa mtu. Yaani hata sijuagi nini.
Ila lakini unatamani tamani hivi kurudiana naye.
Nimekwambia hivi nasubiri ndoto yangu nione, sababu ndoto imesema mimi na yeye tumerudiana na tunakaa vizuri na mambo mengine yote yanaendelea vizuri na hakuna kelele. Sasa najiuliza na mimi sijui hiyo ndoto itakuwa, sababu zile zote zilitokea ikawa kweli. Sasa hii nyingine itakuwa ni ya kweli au si kweli?
Hebu mwambie kwenye kamera yake Carrymastory.
Bana Bana atashinda kuongea. Sijui nisemeje yani, sijui niongeeje. Da. Bana. Ila hata hivyo nisihangaike sana kwa sababu ya kitu kimoja. Ni kupiga tu simu nyumbani, tutachukua majina yake matatu, namsomea kadua kidogo, atarudisha moyo taratibu.
Au twende Gambosh.
Gambo utamaliza kabisa. Yaani kwa sababu nikipiga simu Gambo, ujue kesho tu anipigia simu. Eti baba uko wapi? Sasa naona nisimpeleke hivyo sana sababu anaweza kuwa yupo kwenye mahusiano mengine ambayo yanamsaidia, anaweza kakimbia pia.
Sasa turudi ya mwisho mwisho hii hapa. Diamond Platnumz akiweka mkwanja kiasi gani hivi ndo anaweza kumsign H Baba?
Nani?
Diamond.
Mimi?
Usainiwe pale WCB.
Labda mimi nimsaini yeye. Kwa sababu hata mimi mwenyewe natafuta wasanii pia. Yani mimi natafuta wasanii, mimi mwenyewe binafsi natafuta wasanii. Labda kama anahitaji mimi ni msaini sawa, au kama anataka kusaini labda na Konde Gang sawa, ila mimi kwenda kusaini kule sio leo wala kesho. Siwezi kusaini kwa sababu ya kitu kimoja. Na mimi natafuta wasanii. Kwa wewe labda ndo kamuulize kama anaweza kusaini kwa
Mtoto ya Mwanza.
Meza family.
CarryMastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.